Mpaka makamu Ibrahim, mpaka Safa Marwa, mpaka Mina, zote hizi ni kuonesha ile legacy ya Ibrahim. Kuna swala na zaka. Vipi yaambatana na Ibrahim? Swala yaambatana na Ibrahim kupitia kwa Ismail. Ismail wakana yaamuru ahlahu bisalati wa zakati, wakana yaamuru ahlahu bisalati wa zakati, akiwaamrisha wake zake kwa swala na zaka. Aliipataje Ismail? Alipata wapi ile mafundisho? Kwa babake Ibrahim. Na Mwenyezi Mungu amjalie huyu awe ni mwenye kuisimamisha dini. Mwenye kuisimamisha dini ameleta Qur'ani. Qur'ani yenyewe yatuambia kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Utaona Suratul Baqara imetukua kila kitu. Ni Waislamu watukue katika Qur'ani, khudhu minal Qur'ani ma shi'tum lima shi'tum. Qur'ani ni hudan linnasi, ni uongofu kwa watu. Watu wataongoka kwa Qur'ani. Inna nahnu nazzalna al-Qur'ana wa inna lahu lahafidhun, sisi tumeteremsha Qur'ani na sisi tutaihifadhi. Na Qur'ani ni shifaun lima fi sudur, si dawa, ni pozo. Dawa ni kitu ambacho kitakupoza. Yeye Qur'ani ni pozo yenyewe. Sasa tuambiwa Mwenyezi Mungu hapa atuambia hudan linnas wa bayyinatin minal huda, na imeweka wazi katika uongofu. Je, sisi tumeifanyia kazi gani uongofu huo? Tunayo kasoro zetu Waislamu wa sasa, challenges kubwa sana Mungu ametupa kuweza kupata, kuweza kuyafuata. Kuitangaza dini yataka sana itangazwe, lakini haijatangazika. Kutangazwa ni kwamba aliyekafiri ajue. Tufanye bidii kila namna ya kuweza kuitangaza dini katika mwezi huu, kuitangaza Qur'ani. Qur'ani yataka kusomwa, yataka kufahamika, yataka kutangazwa. Maalasafi shadidi, uketi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ikawa kuna mashindano ya musabaqatul Qur'ani. Tushaona ushafika ndio kilele cha basi, siku 3 4 5 cha kumaliza basi. Ukimalizika mwezi wa Ramadhani ushamalizika na Qur'ani. Hadha firaqu baini wa bainik. Kwa hiyo mbele Qur'ani haya kweli, huifungui tena ile Qur'ani. Qur'ani yataka kusomwa kila saa. Kitabu cha Mwenyezi Mungu hiki kina uongofu tena, walfurqani, na manake Mwenyezi Mungu akuwaletea Qur'ani uweze kuangalia ovu na baya, itakuonesha kila kitu.
Maashara alhadirin, mwezi mkubwa huu wa Qur'ani tufanyeni bidii na tushirikiane pamoja katika kutukuza mwezi huu, na kila la kheri watu walitumie. Man adda khaslatun min alkhairi kaman adda faridha, ukifanya sunna kama ulofanya faradhi, ukifanya faradhi kama ulofanya 70 faridha. Tusipoteze wakati wowote isipokuwa kwenye kheri na kusaidiana. Huu ni shahrul muwasat, mwezi wa kusaidiana. Mwenye ubai mmoja wa tende ampe mwenzake. Usingoje wewe upewe kisha ndio utoe. Toa chako. Kila mmoja ana majukumu, na majukumu kwa watoto, tuna majukumu kwa wake, kuna majukumu kwa arhami zetu, ndugu zetu. Kwa kila namna iwe sisi ni ukimkirimu mtu katika mwezi huu, basi Mwenyezi Mungu atakukirimu. Mwenyezi Mungu ni karimu, hakubali kukirimiwa. Tutakuwa na darsa hapa kama kawaida. Leo tumesema tuizungumze juu ya saumu, na huu ni mwezi ambao kwamba lazima watu wasighafilike nao. Ni mwezi wa dua, saa zote tukithirisheni dua na tuhudhurieni swala kwa jamaa, hususan alfajiri. Ni kitu muhimu sana sana sana. Na tutasoma darsa. Tulikoma mwaka jana, tulianza surati Tauba. Sasa tumefika karibu na nusu ya surati Tauba, masala ya kutoa na masala ya zaka, na tutaanza na vita vya Tabuk ambao kwamba ni vita vya mwisho. Mwaka wa 9 Mtume alisikia, alipata habari kwamba watu Marum wataka kuja kuipiga Madina. Mtume akasema, maadamu wamesema watakuja, sisi tutawaendea wao. Mtume akafunga safari ya kilomita 700 mpaka Tabuk. Tutaanza na hapo, kisha tutakuja masala ya zaka, kisha tutakuja habari ya nifaqi. Wanafiki walikuwa wengi sana, challenges kubwa sana aliyoipata Mtume ndani ya Madina. Ndani ya Madina ilikuwa cosmopolitan, kulikuwa na wanafiki, kulikuwa na watu waliotoka Maka ambao hawajasilimu, kulikuwa na manaswara, kulikuwa na Mayahudi. Challenges zikawa kali sana, na akapambana na challenges moja baada moja mpaka Uislamu ukaimina. Na hii ni kufundishwa sisi kwamba wewe maadamu umekuja hapo ulimwenguni una challenges za maisha. Ikiwa mtume wake, mtume alikuwa na challenges, je, sisi? Mwenyezi Mungu atakabalie somo zetu. Mwenyezi Mungu atupe moyo wa kupambana na Ramadhani. Mwenyezi Mungu Atupe himma katika kuisimamia Qur'ani. La ilaha illa Allah.